Watu wengi wamekuwa wana mtazamo tofauti kwa mwanaume akimpa mimba binti alafu akamkimbia. Yaani mwanaume akimpa mimba binti akamkimbia asilee mtoto wake. Watu wengi wamekuwa wakiwaonea huruma masingomaza, wamekuwa wakiwaonea huruma wanawake wanaolea watoto peke yao. Lakini mimi nitakuwa tofauti kidogo. Mwanamke mpaka unalala na huyo mwanaume mpaka unakubali kubeba ujauzito wake, ina maana ulikubaliana na chochote kinachoenda kutokea baada ya hapo. Kwa sababu unapokuwa na mwanaume kwenye mahusiano, tabia zake tu unajua kabisa kwamba huyu kenge nikimbebea mtoto atanitelekeza. Huwezi ukaniambia mimi eti ulipata mimba ukujua kama hilo janaume ulionalo ni pumbavu, ukujua kwamba hilo janaume ulionalo ni. Hakuna namna utatuambia eti ulikuwa hujui kama hilo janaume ulionalo ni kenge. Hakuna namna utatuambia hilo janaume ulilokuwa nalo kwenye mahusiano halina akili, kwamba ulikuwa hujui. Yaani unapokuwa kwenye mahusiano, mdada, unapokuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anashindwa kukuhudumia hata wewe mwenyewe, unafikiri ukimbebea mimba huyo kenge atalea mtoto wako? Si atakukimbia? Uko na mwanaume, lakini huyo mwanaume uliye naye unaenda kumbebea ujauzito. Mwanaume hakulipii kodi, halipi karo ya nyumba, halipi karo ya maji, mpaka vyakula ambavyo umeviweka kwenye friji lako, labda ni chakula cha mbwa au chakula cha mtoto wako, anakula, alafu alipi chochote. Huyo mwanaume ndo unafikiri ukimbebea mimba atatulia? Atakukimbia. Una date na mwanaume ni malaya, unatembea na mwanaume hana kazi maalum, unajua kabisa huyo mwanaume wako ni winga, hana kazi maalum. Unafikiri winga hata kimbia mtoto? Winga hata kimbia majukumu? Unatembea na mwanaume dalali, unatembea na mwanaume kazi yake ni kukaa kijiweni kuzungumzia maisha ya watu, chifu ana hela au hana. Unategemea hilo janaume litalea mtoto wako? Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuwalaumu wanaume waliokimbia ujauzito au waliokimbia mimba. Yaani mwanaume yoyote ambaye hahudumii mtoto wake, mama yule mwanamke aliyepata mimba kwa huyo mwanaume ndio mpumbavu. Sisemi masingomaza wote ni wapumbavu, lakini kwa akili za kawaida huyo mwanaume umeishi naye kabla hajakupa ujauzito na tabia zake unazijua, ulianzaje kubeba mimba ya huyo kichaa? Wewe unabeba mimba ya janaume muda wote sio hata niongeaje. Unatembea na mwanaume hakulipii chochote kwenye maisha yako, hajawahi kukufanyia chochote, lipo tu kama kenge, alafu bado unalibebea ujauzito, alafu unategemea ujauzito wako litalea. Hilo pumbavu haliwezi kulea ujauzito, haliwezi kulea mtoto, haliwezi kulea chochote. Kama ambavyo linashindwa kukulea wewe, ndivyo hivyo hivyo litashindwa kulea mtoto. Hilo janaume kama unavyoona linavyoshindwa kujilea lenyewe. Yaani huko na janaume linashindwa kujilea hata lenyewe. Yaani lenyewe haliwezi kujilea. Alafu unataka lilee mtoto, unataka lisikimbie mimba. Hilo litakimbia mimba, litakimbia mtoto, ikiwezekana linaweza likakataa hata kwamba huyo mtoto sio wake. Janaume huo unalifumania lina chati na wanawake, linawatumia message, ukiliuliza linakataa. Unalifumania kabisa hivi na mwanamke linakataa, unafikiri litashindwa kukataa mimba? Yaani janaume uko nalo kwenye mahusiano linakataa mpaka vitu vya uwazi kabisa hivi, alafu bado uko nalo eti. Uko na janaume linakwambia kuna mchongo unaosikilizia kila siku, alikuhudumii chochote, unategemea litakuja kulea watoto. Kwa hiyo mimi binafsi nasema kama wewe ni mwanamke una mtoto ulizaa na janaume pumbavu, wewe ndo mpumbavu wa kwanza kwa kuliamini janaume pumbavu. Yaani mwanamke aliyepewa mimba na mwanaume alafu akuhudumiwa, yeye mwanamke ndo mpumbavu, aliingiza hisia sehemu ambazo anatakiwa kutumia akili. Sehemu yoyote unayoingiza hisia na sio akili, lazima uumie. Yaani kwa sababu wewe ulikuwa unampenda huyo mwanaume kwa wakati ule, ukakubali kumzalia hata kama na upumbavu wake huo, na ukategemea upumbavu wake utaisha, hakuna. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unatembea sasa hivi na mwanaume hakuhudumii, mwanaume hawezi kujihudumia hata yeye mwenyewe. Ukiingia geto kwake unakuta geto kwake amejaza vindoo vya maji, anachota maji ili asiishe. Unatembea na mwanaume amehifadhi unga ndani kwake. Yaani ameweka akiba ya unga. Mwanaume ndani ana mchele, ana unga, Unaingia kwenye geto la mwanaume, amesafisha kila kitu, ametandika, yani mwanaume msafi, unategemea hata kimbia mtoto huyu? Huyu atakimbia mtoto. Unatembea na mwanaume muda wote yuko live TikTok, muda wote anafanya kazi gani? Huyo mpumbavu atakimbia mtoto, atakimbia mimba na hata kulea. Soma bila kulia. Mwanaume yoyote asiyekuwa na kazi maalum lazima atakimbia mtoto, lazima atakimbia mimba yake. Kwa hiyo kama mdada ndo unanisikiliza, liangalie vizuri hilo janaume lako, hilo jizi hilo. Yaani kama janaume lako alikuhudumii, hilo ni jizi, jambazi, tapeli la mapenzi. Hakuna namna hilo litalea mtoto. Kwa hiyo kama na wewe utaamua kuwa mpumbavu kama wapumbavu wengine waliobeba mimba za wanaume wapumbavu wakitegemea watakuja kubadilika kwa sababu tu ana hisia na huyo mwanaume. Sehemu yoyote unayoingiza hisia, kubali kuumia. Yaani kama umeingiza hisia, umemzalia mwanaume ambaye yeye mwenyewe hawezi kujihudumia, atahudumiaje mtoto wako? Kwa hiyo single mothers, msinichukie, msinimind. Huo ndo ukweli na mimi nitaongea ukweli. Yaani kama wewe ni single mothers, sio kosa lako, lakini ni kosa lako. Kwa nini ulizaa na mwanaume ambaye huna uhakika naye? Kwa nini umezaa na pumbavu hilo shenzi linakwambia nizalie kwanza nijue uko serious? Wewe unaenda kulizalia pumbavu linakwambia eti nizalie kwanza nijue kama unanipenda. Kuzaa ni swala la. Wewe unahisi kuzaa ni swala la majaribio? Anakwambia eti nizalie kama unanipenda ndo nikuoe. Pumbavu nini wewe?